Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala Sayyidina Muhammad salatan yukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa yukrimuna bi nuril fahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yufahama innahu ya'lamu wa la na'lam wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Mzee wetu, hoja yetu,
Mzee wetu, hoja yetu,
kiongozi
kiongozi
mlezi, khalifa wetu Sheikh Mahmud bin Sheikh Nuruddin Ashadhuli,
Mahmud Nuruddin Shadhuli,
adama Allahu baqaaka wa ra'aka.
Raaka,
Ndugu yangu Sheikh Abbas bin Sheikh Ramadhani Abbasi,
ndugu yangu Abbas Ramadhani Abbas,
Sheikh wa wilaya ya Ubungo Sheikh Maulid Kidebe, baba yangu Sheikh Yaqub mjumbe wa baraza la masheikh mkoa wilaya kule, umetoka kule juu tena.
wilaya ya Ubungo, Kidebe, baba ya mjumbe wa baraza la mkoa wilaya
Mwenyekiti wa halmashauri ya Waislamu wilaya Temeke ndugu yangu Sheikh Ali Mtulia, shemeji yangu, mwalimu wangu, kaka yangu Sheikh Juma bin Sheikh Abdullahi Sanjani, babu yangu Sheikh Timbu,
halmashauri ya wilaya ya Temeke, Ali Tulia, shemeji yangu, mwalimu wangu, kaka yangu Sheikh Juma bin Sheikh Abdullahi Sanjani, yangu Timbu,
Ustadh Kasim, Sheikh Muina Imamu,
Ustadh Kasim na Imamu,
mwenyeji wetu babangu mzee Nandule, maimamu wote, mashehe wote, maustadhi, madarueshi wenzangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
mwenyeji wetu Mzee Nandule, imamu wote, wote, ustadhi wenzangu, warahmatullahi wabarakatuh.
Nimesimamishwa mbele ya mzee wangu Sheikh Mahmud kusema chochote.
Simamishwa mbele ya mzee wangu na chochote
Idhil fata hasba i'tiqadihi rufi wa man lam ya'taqid la yantafi. Amesema Imamu al-Haramain,
Haramain,
mtu
mtu
hupata faida na hunufaishwa na itikadi yake.
faida faishwa na itikadi yake, kile anachokitakidi
Kile anachokiitakidi ndicho kinachompelekea katika manufaa.
manufaa.
Itikadi yangu Walidi Alhadi Omar Kawambwa,
Kawambwa,
nyinyi mliokuwepo hapa tukiongozwa na mzee wetu Sheikh Mahmud, ndiyo sababu au msaada mkubwa wa kutamka chochote ulimi wangu mbele ya hadhara yenu tukufu.
nyinyi mkiongozwa Mahmud, sababu mkubwa wa chochote yenu
Sina jipya,
na jipya
lakini wacha kuwa jipya tu, sina nijuacho,
wacha kuwa juacho,
sina nitakachowafikishia ambacho mkaona hicho ni kipya kikawaongezea maarifa yenu, isipokuwa yale yale mnayoyajua.
sina nitakachofikia ambacho mkaona kipya ya maarifa yenu kwa yale yale mnayoyajua.
Nimesimama tu kutabaruku kwa sababu kama mlivyoona nimemuomba ruksa Sheikh, akanambia simama.
Mama kwa sababu mlivyoona nimeomba ruhusa naambia simama,
Na nimesema nimefanya hivi kusudi kwa sababu ulimwengu tunaokwenda sasa, hasa sisi watu wapya,
nimefanya hivi sababu kwenda sasa watu wapya
kutokana na ujinga wetu wa madariki za ulumi,
kutokana na ujinga wetu wa madarisi za ulumi
ni sawasawa na yule mtu ambaye muda mrefu Mwenyezi Mungu ameyachukua macho yake, hajawahi kuona chochote ulimwenguni.
sawasawa mrefu macho yake hajawahi kuona chochote ulimwenguni.
Mara alivyofungua jicho akaonana na kitu kidogo, lakini kwa sababu ndiyo cha kwanza yeye kukiona, basi hakuna kikubwa mbele yake zaidi ya hicho.
Fungua jicho akaonana na kwanza kukiona mbele yake zaidi.
Sisi watu wa sasa, kwa sababu ndio kwanza tunamjua fa'ilu ni marfuu, mafuulu ni mansubu,
Watu wa sasa ndio kwanza tunamjua fa'il marfuu mansubu,
mudhafu ilaihi ni majururu, basi ndio wajanja tukawashinda waliotangulia.
mudhafu majruru, wajanja tukawashinda waliotangulia.
Huu ni upumbavu wetu.
Pumbavu wetu.
Tunaona kwamba kila kinachokuja kukijua sisi basi ndio kwanza, hakuna alokijua, min ghairi ya kugeuka nyuma na kujua kwamba sisi tumeyapata wapi yale.
Naona kwamba kila kujua sisi kwanza hakuna aliyokijua wale.
Hakuna kitabu chenye miaka 50, hata hiyo Durarul Bahia ina zaidi ya miaka 50.
Kuna kitabu miaka 50, hata hiyo Durarul Bahia zaidi ya miaka
Muqaddimatul Hadharamia ina zaidi ya miaka 100.
zaidi ya miaka 100.
Umdatu Salik ina zaidi ya miaka 100. Sasa hao watu wa miaka 100 wote waliokuwa karibu na zile kurunu mufadhala wawe wajinga, sisi tuliokuja huku aqsal biladi tuwe wajanja. Tujipigieni inna lillahi, haiwezekani. Qur'ani yenyewe inazungumzia masala ya tasbih, wasabiquna as-sabiquna ulaika humul muqarrabun fi jannati. Zote ndio babangu aliwahi kuniambia, ukitangulizwa geuka nyuma. Mungu amrahamu mzee Alhaji. Ukitangulizwa sijiendee tu, huenda alokutanguliza amekutoa chambo ukaliwe. Sije siku moja ukaitwa wewe ndio shekhe wa mkoa ukajiona una majipu makwapani, bado bwege tu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Kwa hiyo wakati mwingine hupata tabu nikisikia watu wanasema shehe wa mkoa, kaimu wa shehe wa mkoa. Jamani, Walidi yule yule tu. Ukisema kama mnaona ipo nafasi ya kusema, msimamisheni, anakuja Walidi Alhadi. Basi majina hayo yananitosha sana. Walidi Alhadi Umar. Kama unataka zile za katikati, Walidi bin Alhadi bin Umar bin Salim bin Abdurrahmani bin Uthmani bin Mwanapongwa Kawambwa. Inatosha hii. Madhehebu yangu Shafi'i, tarika zangu nimepata huku na huku, Kadiria, Alawia, Shadhulia. Mama yangu mzazi amezaliwa ile nyumba ile ya mtaa wa Sikukuu na Amani, ile ile nyumba ya Sheikh Nuruddin, ile ile nyumba Udoe na Sikukuu, nyumba ile ile. Wenye kujua asili hiyo wanajua mle ndo nyumba ilikuwa ya mzee Mwinyi Gogo bin Mwinjuma Mwenye Bahari Mwenye Kidudu. Alivyokufa ikauzwa, Sheikh Nuruddin kanunua. Tumswalie Mtume Muhammad. Lakini pale ndo alipozaliwa bi mkubwa wangu. Nimeanza hivyo kusudi kwa sababu hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alisema, li khamsatu asma, li khamsatu asma. Uzuri wa hadithi hii kwa jitihadi za watu wa hadithi ni hadithun muttafaqun alayhi, ni hadithi aliyopokea Imam Bukhari na ndio hadithi aliyopokea Imam Muslim. Hadithi yao wao haina mashaka kwa jitihadi za watu wa hadithi. Hata Habib Ali bin Ahmad al-Badawi katika kitabu chake Nuzhatun Nadhar, ambayo ni nazmu ya Nukhbatul Fikr ya Ibn Hajar, akasema min thamma tashihul Bukhari quddima wa Muslimin fama ala shartihima wa in yakun qad khaffa dhabtan falhasan lidhatihi bikathrati turki ihtalan tashuhuhu wa jumi'a taradduda fi naqilin wa dha idha tafarrada. Rudi kule katika Nuzhatun Nadhar utakuta maneno haya. Hiyo rajaz kamil. Min thamma tashihu al-Bukhari quddima wa Muslim fama ala sharti. Hadithi ikitoka huko kwa watu hao, basi hata awe nani anajua hadithi hii ni muqaddam muttafaqun alayh. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wazi, li khamsatu asma, na majina matano. Na tunatakiwa kila mtu ujue una majina mangapi. Una majina mangapi? 10, 11, 20 ya hakika, sio yale ya kupachikwa pachikwa. Shehe wa mkoa kweli. Li khamsatu asma, na majina matano akayataja. Ana Muhammad, tumswalie Mtume Muhammad. Jamani, akitajwa mtume tumswalie. Ana Muhammadu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabi hakka kadiri wa mikidari. Sasa mimi ni Muhammad, jina lake la kwanza hili. Wa ana Ahmadu, na mimi ni Ahmad. Wa ana al-Mahi, na mimi ndiyo Mahi.
Akafasiri mwenyewe ma maana almahi, sema alladhi yamhu Allahu biya al-kufra, mimi ndio mwenye, mimi kifutio, mimi almahi. Kivipi? Alladhi yamhu Allahu biya al-kufra, ambaye Mungu kwa sababu ya mimi anafuta ukafiri. Subhanallah. Leo wanatokea watu wakisikia sisi tunasema nasema ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda, linakuwa ni mushkeli mkubwa, na akawatukana watu na akawakufurisha. Ile moja tumeiona juzi juzi, mtu kakasirika tukisema kwamba Mwenyezi Mungu anasema Mtume Muhammad anafuta madhambi. Ile neno semaje Kiarabu umesha sawa. Mahi dhunubi, ma subhanallah. Hatupendagi kusema sema vitu hivi kwa sababu vinatuchelewesha, vinaturudisha nyuma, vinatufanya sisi tunapiga mark time, tuko pale pale tukivutana sisi wenyewe kwa wenyewe, wakati wenzetu hawako huko, hawavutani. Simeona juzi jana umetoka waraka ule juzi, hamkuona? Watu wanaishuti moja kwa moja serikali, hatutaki mkataba. Mbona mnajisahaulisha? Mambo yapo kwenye mtandao yale, mmezidi woga nyie. Sheikh Juma, basi hata ukurukuti kidogo hivi. Wamesema maaskofu wale hatutaki. Wenzenu wanasema hivyo, nyinyi mko huku, neno mahi dhunubi linakutoa povu. Acha bwana, waturudisha nyuma. Wewe umetumwa uturudishe nyuma? Mahi dhunub, mfuta dhambi ndio makosa. Nikuulize wewe, hivi dhambi na ukafiri kipi kikubwa? Mtume anasema wacha dhambi, mimi almahi nafuta ukafiri. Basi msolini Mtume Muhammad, utakuta ni kusomeshwa vizuri tu na wewe kufahamu vizuri. Asante baba. Tatizo sio kusoma sana. Sio kusoma sana. Soma sana utakaposoma. Mwanachuoni mkubwa Ibilisi kasoma sana. Ibilisi alim, lakini ilmu yake annafi. Sisi tunataka ilmu nafi aliomba Mtume Muhammad. Na uwezi ukapata ilmu nafi, lazima usomeshwe kwa watu wenye ilmu nafi, waliosomeshwa kutoka kwa waliosomesha wenye ilmu nafi, walioridhiwa na wakaambiwa nendeni mkasomeshe kwa adabu na akhlaq na fatiha na ijaza. Sijisomee, hakuna cha kujisomea, lazima usomeshe. Hiyo analmahi usitoke nayo, kwa sababu unajua ana ni dhamiru munfasil. Almahi ni fi'lu, ni ismu fa'il min almaha yamhu. Haisaidii hiyo, lazima uambiwe nini maana ya ana, nini maana almahi, na mtu anaojua maana hiyo. Likulli maqalin rijalun wa likulli rijalin maqalun. Wenyewe wanasema kila maneno yana wenyewe na kila wenyewe wana maneno yao. Mfano mdogo tutakupa wewe, kila siku unakwenda hospitali, unakwenda hospitali unapimwa, asante baba, unapimwa, unaona mtu anakuandikia kisha anakupa mwenyewe mkononi. Unaweza kusoma ile? Unaweza kusoma? Unampelekea mtu dirishani, naye anasoma, alafu akwambii bwana mkubwa na kichocho, lakini akwambii kichocho unacho mwenyewe, hujakiona, umekibeba, umeshindwa kung'amua kilichoandikwa pale kwamba mzee umekwama.
Ndo haya mambo haya, ndo haya haya. Kwa nini tunajasiri huku kule kwenye vichocho hatujasiri, lakini huku tu kwenye msahafu, kwenye juzu, kwenye hivi vitabu vyetu, ukiyataka haya, usitulazimishe tukusomeshe kwenye mitandao.
Lakini huku tu kwenye msahafu, kwenye vitabu vyetu ukiyataka
Njoo upige goti kama tulivyopiga goti.
ndio goti
Alilmu yu'ta wala ya'ti, elimu inafuatwa, haimfuati mtu.
haya, elimu inapata
Ndio kanuni, ndio njia.
ndio kanuni, ndio njia.
Man akhtaa at-tariqa dhalla,
Tariqa dhalla,
ukikosea njia utapotea tu, utapotea.
njia utapotea.
Ilmu ina daraja zake brother.
Daraja zake
Sheikh wangu Sheikh Muhammad bin Ayub bin Khamisi Al-Kamadhi anasema kuna daraja za ulumi.
anasema daraja za ulumi.
Kuna kipindi mtu unakuwa halu dhihni, ndio pale unakwenda kwa shekhe hujui chochote, anakusomesha kitu baada ya kitu, taratibu kidogo dogo, mpaka unafika fahala sasa unafungua macho, unaweza kujua hiyo jaa Muhammadun, jaa fi'lu madhi, Muhammadun fa'ilu,
Kuna kipindi unakuwa kusomesha kitu baada ya kidogo hala sasa kuwa macho unaweza kujua hiyo Muhammadun fa'il
raaitu Muhammadan, raaitu fi'lun wa fa'il, Muhammadan maf'ulu, marartu bi Muhammadin, marartu fi'lun wa fa'il, bi harfu jari, Muhammadin majrurun bil ba wa alamatu jarihi kasratun dhahiratun fi.
raitu Muhammadan maf'ul marartu bil ba wa alamat jarihi zahiratun fi, wanasema kiasi ndio kibaya al-mas'al
Wanasema kiasi hiki sasa ukifika ndo kibaya, kinaitwa almasqat, yani anguko. Watu wengi walianguka hapa walipofungua macho, hapa walipojua nguzo za udhu ni 6, nguzo za imani ni 6, nguzo za Uislamu ni 5, nguzo za dini ni 2, eda ina mafungu mawili.
wengi walianguka walipofungua hapa 6, za imani 6, 5, 2, eda 2.
Hapa hapa akiweza akikuta kitu kimeandikwa kwa ibara ndogo, anaweza lughawia akafasiri, asema hii inaitwa nini?
Kimeandikwa ndogo, anaweza lughawia akafasiri inaitwa nini?
Masqat. Watu wengi wanaanguka kwa sababu ujeuri unaanza hapo.
Ujeuri unaanza hapo.
Utakaa katika jamii wengi hawajafika daraja hii, wote utawaona hawana kitu, kama alivyosema watu wa mantiki, al-a'waru inda al-umyani sayyidu, chongo kwa wasioona kabisa ndio bwana mkubwa, ndio wewe.
Kaa katika jamii wengi hawajafika daraja hii, wote utawaona hawana kitu, kama alivyosema watu yani sayyidu bwana mkubwa ndio wewe bwana bado hujaona.
Wewe bwana chongo bado hujaona. Tunaelewana?
Unaelewana?
Nasema hapa watu wengi wanaanguka, ujeuri unakuja sasa, na vizibao tunavaa sasa kwa sababu unajua, na kama umeongeza ongeza kidogo kiraati kidogo na nini, unapanda panda,
Wanaanguka, jeuri unakuja au tunavaa sababu unajua kidogo na unapanda panda,
lazima utoke maskat ufike mahbat, upande daraja.
lazima utoke
Na ukifika daraja hiyo utaona kabisa we mwenyewe unaanza kujiogopa.
fika daraja hiyo utaona unaanza kujiogopa.
Chochote utakachoona katika kitabu huthubutu kukitaja mbele za watu, kwa sababu kuna watu una hakika wa fauqa kulli dhi ilmin, kuna watu wanalijua hili zaidi ulijua.
Chochote utakachoona katika kitabu kitaja mbele za watu, kwa sababu ilmu zaidi
Kisa hikaya maalum ya Sibawaihi, kifo cha Sibawaihi sote tunajua sisi.
hikaya maalum ya Sibawaihi. Sibawaihi sote tunajua
Simba la ilmu za lugha nahwu, Sibawaihi kifo chake amekufa kwa sababu hiyo tu.
simba Sibawaihi kifo chake kwa sababu hiyo
Ilikuwa hakuna masala ya kinahau ya kilugha ukienda kumuuliza ukamshinda, hakuna.
hakuna masala ya kinahau lugha ukienda kumuuliza ukamshinda.
Watu wakaona wala siku yeye,
Watu wakaona yeye
wakamtafuta mtoto mdogo tahta albulughi, wakamfundisha masala ya kielimu na njia zake.
mdogo albulughi elimu ya zake
Si failu marfuu ndo unajua?
ndio unajua
Hebu soma katika vitabu kama kila failu ni marfuu.
fa'ilu mara
Wakamjazia, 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 kisha wakaweka hiyo inaitwa minakasha ya wakati ule.
pia wakamjazia kisha wakaweka inaitwa ya wakati ule
Akaulizwa Sibawaihi, masala kadhaa hukumu yake nini lughawia?
ala kadhaa
Akataja njia hii, njia hii moja.
ya njia hii
Akatokea mtoto akanyosha mkono, sawa, umekosea,
sawa,
masala hayo njia yake ni kadha kadha kadha.
ala hayo
Akataja njia karibu 10, zote Sibawaihi alikuwa fanya anazijua, lakini pale kwa kutizama hali za watu kataja njia hii, asiwatie tabu.
njia karibu alikuwa pale kwa kutazama hali za watu kataja njia hii kwa kitabu zote
Mtoto kataja zote anazozijua yeye.
yeye
Watu kashinda mtoto. Tangu siku hiyo Sibawaihi karudi nyumbani, hakutoka katika kila masala, anahakikisha anahifadhi katika bongo lake njia zake zote.
nyumbani kutoka kila masala
Basi akutoka ndani kafa akitwalii.
kutoka akitwalii
Hiyo ndio elimu.
ndio elimu
Elimu uimalizi.
malizi
Elimu huna uwezo kusema ndo basi.
na uwezo basi
Na usijitokee hasa madarueshi wenzangu, vijana wenzangu.
Vijana wenzangu,
Haya, hiyo unasema anal mahi dhunub ni kufuru, na huyu anasema anal mahi alladhi yamhu Allahu biyal kufra wa anal hashiru alladhi yuhsharu an-nasu ala qadami wa anal aqibu.
huyu anasema Allahu kufra hashiru ala qadami
Hadithun sahih muttafaqun alayh. Tuambie na hiyo, tuondokeni huko. Sasa tunatakiwa tujadili mambo ya msingi ya kuongoza umma Waislamu.
Waislamu
Tuzitengeze vizuri elimu zetu, lakini pia Waislamu sasa hivi tujipange katika mambo ya kiuchumi. Uchumi, hali zetu mbaya,
zetu mbaya
na ukitaka kuona hayo ingia misikitini na vurugu zake.
na vurugu zake, hela ya pango,
Inagombaniwa hela ya pango, hela ya egesho la baskeli, bodaboda na daladala,
na daladala,
ugomvi mahakamani kila siku, misikiti haiswaliki.
ugomvi mahakamani kila siku, swali
Nini? Uchumi haujakaa vizuri. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, hal adullukum ala tijaratin, angalia, tunjikum min adhabin alim, tu'minuna wa rasuli, alafu watujahiduna fi sabilillahi bi, naona mudhafu na mudhafu ilaihi, watujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum, so bi amwalihim, bi amwalikum.
tijarati min tu'minuna, alafu sabilillahi amwalikum,
Lazima mpiganie jihadi ya dini hii, muisimamishe dini hii kwa mali zenu, sio mali za wenzenu.
zenu za wenzenu
Sisi mambo yetu yote sasa hivi, madrasa zetu kwa mali za wenzetu, misikiti yetu kwa mali za wenzetu.
kwa mali za wenzenu, kwa mali za wenzenu.
Ukipokea barua mtu, bwana msikiti wako umeanguka huko, sasa kuna mtu huko. Vipi kuna mtu huko? Toa fedha. Kwa hiyo tuna haki sasa hivi tujadili, tutumie vijana hawa, vijana wetu, na alhamdulillah tumewasomesha.
Tumie vijana hawa, vijana wetu tunawasomesha
Wenye kujua vizuri mambo ya uchumi watusaidie misikitini, wenye kujua vizuri habari za uvuvi watusaidie misikitini, wafanya biashara, wakulima watusaidie misikitini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesimamisha siku moja watu msikitini pale Madina, anamuita mtu kwa jina.
Mtume Muhammad pale Madina,
Wa kwanza akamsimamisha Abdullah ibn Mas'ud, mwenyewe alikuwa anamuita Abdullah ibn Ummi.
Abdallah
Simama ya Abdullah, akasimama, watu wote wanamuona.
simama ya Abdallah, wote wanamuona masahaba
Akawaambia maswahaba, aqra'ukum likitabillahi hadha, anayejua sana vizuri kwa shahada yangu mimi kusoma Qur'ani huyu.
hadha, Qur'ani
Mmemuona?
memuona, memuona.
Akasema tumemuona. Akaa chini. Kisha akamsimamisha Muadh bin Jabal, simama ya Muadh, akasimama.
Simama ya
Akamwambia mwamuona huyu?
wamuona huyu,
Tunamuona. Akamwambia a'lamukum bil halali wal harami hadha, anayejua sana halali nini haramu ni kitu gani kwa ushahada, kwa ushahidi wangu mimi, huyu mtumieni.
halali nini wangu mimi tumieni mwanasheria.
Ndio mwanasheria huyu. Kacho kakaa. Akamsimamisha Hudhaifa ibn al-Yaman, Zaid bin Thabit, simama.
Simama,
Akasimama Zaid bin Thabit. Sasa mnamuona?
namuona wamuona
Twamuona. Afradhukum hadha, huyu anajua zaidi ilmu al-mirath katika nyinyi. Elimu ya mirathi iko wapi? Imelala, mtumieni.
melala, tumieni
Mnafiwa kila siku, mtumieni. Kaa chini. Kaa. Akamsimamisha Hudhaifa ibn al-Yaman, simama.
simama,
Simama. Mwamuona? Twamuona.
muona twamuona
Asarrukum hadha, anayejua sana kuficha siri, hata zangu mimi nampa huyu, siri zangu nampa huyu, ananifichia, na nyinyi mtumieni. Alisimamisha watu mpaka akaja kusema huyu ndo kijana katika nyinyi. Akamsimamisha Saidina Uthman, sasa huyu ndo mtu ana haya zaidi kuliko nyote nyinyi. Akawasimamisha mashujaa. Maana yake nini?
maana yake ni
Humu misikitini tukikutana wapo watu wote, tuwajue.
wote jue
Man asarru minna, man a'lamu bil halali wal harami minna, man aqra'u likitabillahi minna, man kadha minna, man hivyo, alafu tuwatumie. Na sisi tukija kama hapa haya maulidi sasa tuyatumie hivyo hivyo, tunajua kabisa upande huu wanakaa huku madaktari, ili tukifanya mambo hapa kama maazimio, madaktari wausaidie umma wa kipande hiki.
wajua kabisa upande huu kaa huku madaktari
Huku watakaa wanachuoni madarueshi, watakaa huku wa dhikri.
madarueshi
Tukitaka vitu hapa atakaa mtu anajua balagha, hapa akae mtu anajua aswati, hiyo bayati, twaba, ijazi na hawandi, jaharka, sijui nini, akae hapa.
taka hapa ataka anajua balagha hapa anajua aswat hiyo baya swaba
Sasa tunataka kula burudani, simama basi.
simama
Mpaka kajisemea Saidina Ali karramallahu wajha, Lan yufliha qaumun laysa fihim safihun.
mpaka ya Sayyidina Allah
Anasema hakuna jamii itakafanikiwa kama haina safihi, mtu bahaluli ambaye anaweza kumwambia mtu lolote wakati wote chochote popote. Maana watu wengine kama kina Sheikh Mahmud hawa, watu wakija kutukana hawezi akajibu kutukana. Tumpate cha matusi wetu mmoja akija ambia wewe nini nini, nibabaishe, ndio anapigwa kichwa anaondoka. Ndio, ndio. La yufliha qaumun, like, sio wote tunakaa tu hivi, lazima patikane mtu mmoja kabla hujafanya kitu anakuminya na kupiga kabali, anacheza naye, ambia tulia mpaka maulidi yaishi, kisha anakusindikiza nyumbani, anakupa na soda, usirudie tena kesho. Sisi tuwajue hao. Mtume swalla salam alikuwa akitembea na kina Saidna Umar, watu akimrukia anatokea Saidna Umar, kisha Mtume ambia acha kwanza kidogo, lakini kishapigwa mtu kichwa kizuri, kwa basi mwache kwanza, mwache, kashika adabu yake. Na hapa tuko wote hapa, na hakika nikisema wavuvi watasimama, nikisema wanachuoni hapa watasimama, maimamu watasimama, waalimu watasimama, kama alivyosema wavuvi, wakulima basi hata nikisema wachawi hapa wapo, wanaitwa wenyeji wale, wenyeji wale, Wezi. Kuna mtu kaja hapa yeye vitu vyake viwili tu, ale achukue viatu vyetu aondoke. Nikisema hivi na yupo. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Turudi katika nafasi aliyotuacha Mtume Muhammad, nayo ni ile ile, wa antumul a'launa in kuntum, nyinyi ni watukufu sana, nyinyi ni watu wa juu sana, nyinyi watu mko first class, lakini in kuntum, mkiwa mnajijua. Man alima makanahu faqad naja, mwenye kuijua nafasi yake kaokoka. Ya jamaa, sisi Waislamu al-a'laun, tuko juu. Tutafuteni njia yoyote turudi pale, turudi pale. Hapa tulipokuwepo sio nafasi yetu, ni nafasi ile ya Abnau Taim. Kulikuwa na wale Banu Taim. Banu Taim ni ukoo uliokuwa hauna lolote si chochote mbele za jamii, kama alivyosema mmoja katika wasemaji, na sisi ndio tumechukua nafasi hiyo. Wayuqdha al-amru inda ghiyabi taimin wala yustasharuna wa hum shuhudun. Mambo yanamalizwa ikiwa sisi hatupo. Yani watu hukaa wakapanga mambo yanayowahusu wao pamoja na sisi katika maisha yetu ya kila siku, mitaani, katika nchi zetu, sisi ikiwa hatupo. Hujifungia wakajadili namna ya kuuza na kununua katika biashara za kila siku ambazo nasi sisi zitatuhusu. Hujadili namna gani wapange mifumo ya elimu yetu ambayo itatuhusu sisi na watoto wetu. Hujadili kila kitu mpaka ibada zetu sasa hivi zinajadiliwa, sisi wenyewe hatupo, hatupo. Na ndio maana siku ya pili wanajasiri wanatoka mbele za watu. Wayuqdha al-amru inda ghiyabi taimin, wanamaliza mambo ikiwa sisi hatupo. Wala yustasharuna wa hum shuhudun, lakini wala hatuulizwi chochote hata tukipata bakti ya kuhudhuria vikao hivyo, kwamba jamaa, sasa tunataka kupanga namna gani tuuze korosho zetu, hata sisi tukiwepo hatuulizwi, mnaonaje changamoto na vipi ili tuuze tupate faida, hatuulizwi. Na ukipata bakti kuulizwa unaambiwa Sheikh Kaisar tia fataha, tunataka kupanga mambo. Na wewe tena unaanza mbali, ila hadharati habibina wa shafiina Muhammadul Mustafa na al-Fatiha, kisha unalala. Watu wanapanga mambo, unaamshwa tena, tufanyie dua. Sio hiyo, sio Fatiha tupige na mipango, lakini hatuwezi ila tutakapokuwa kitu hiki, mapenzi ya kweli, tupendane kwa maana ya kutangulizana kwa taathir ile iliyotajwa katika Qur'ani, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna, piga mstari hapo, highlight, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Allahumma ij'alna minal muflihin. Wa yu'thiruna ala anfusihim, taathiri yani wanabakishana.
Wana mapenzi ya kweli, wanabakishana katika nafsi zao. Al-ithar, ithari ni kubakishana, yani hata ukiwa peke yako unajiona uko na wenzio. Madili yote ukiitwa na wenzio unawakumbuka. So unakwenda wewe tu, ukirudi mambo mazuri. Ndio sikukuona Hussein jana, ulikuwa wapi? Mbona hukuniita? Tukienda kucheza wote huko, tuitane, tukumbukane, tubakishane. Almu'minu akhul, endelea mbele hadithi sote tuijua, la yakhzuluhu wala kadha wala sisi kalbunyan, Mtume anasema kal yashuddu ba'duna namna hii, idha ishtaka minna udhun tadaa sairu ndio mahadithi yote yale Mtume katuletea sisi, tumeyavunja yale. Wa kwanza kumuumiza Muislamu mwenzio, hutaki asogee, na watu wanakutumia wewe kwa ajili ya kumwangusha yeye. Ndio tuko hivyo katika siasa zetu, tumo katika vyama vya siasa, wanaopigana vita katika vyama vya siasa Waislamu watupu. Hataki mwenzie kila siku yeye tu atakuwa yeye mwenyekiti wa serikali za mitaa, kila siku yeye Kindamba tu. Nampiga vita Kindamba, anaanguka, anakuja Boniface Chalala. Wala msicheke, maneno ya kweli. Wewe Kindamba ukitoka hapa ukaenda kugombania chochote kwa kina Boniface Chalala upati. Wanaulizana katoka wapi? Nasoma aya nikae chini. Tizama katika umimi huu tunaotakiwa tuwe nao, Sheikh Abbas, tupendane. Mwenyezi Mungu anasema laqad ja'akum rasulun min anfusikum, usimalizie huko, azizun alayhi ma anitum harisun alaykum bil mu'minina raufu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, basi piga stari, inatosha. Amekujieni mtume huyu mwenzenu. Nani? Sio mtu mwingine, mwenzenu. Hii umwenzenu hapa, endeleeni nao katika maisha yenu ya kila siku. Ukikaa hivi unatizama mwenzako ili usaidiane naye, Sheikh Abbas. Inaeleweka vizuri? Kuwa na hali ile ile. Mimi nasafiri sana. Ukisafiri ukiondoka hapa, kwa mfano ukienda Europa, unakutana na wazungu watupu. Ghafla akatokea mtu ana rangi tu ya watu wa Kariakoo, unajisikiaje? Ana rangi tu ya mtu wa, unajihisi kwamba alhamdulillah, kwa sababu umemwona nani? Mwenzako. Wala hujajua kumbe anatoka Ivory Coast huko, na yeye akikuona wewe anakukimbilia. Tunayo hali hizo tukisafiri, tukienda hija, tukienda wapi, tunakutana hivi. Ukikutana na mtu mdongo mweusi kama sasa, sasa mambo mazuri, na yeye anakukimbilia. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Sawa? Nabii Allah Musa alayhi salam, wakati Mwenyezi Mungu amemwambia omba, aliomba mambo mengi sana, yametajwa katika sura Taha hapa. Mwisho akisemaje? Wab'ath waziran min, piga mstari hapo, wab'ath waziran min ahli, yoyote tu, Haruna akhi, upendeleo maalum. Mwenyezi Mungu, mimi nataka msaada, nitafutie waziri, lakini waziri sio yoyote tu, min ahli, katika mimi, katika mimi. Yupi? Akamention huyu Haruna ndugu yangu, ndio kwa sababu tunaongea lugha moja, tunaelewana, tutakwenda pamoja. Mimi na wewe tukipata nafasi, baada ya kumtafuta min ahli, unamtafuta min ahli na huko hamtoelewana, ndio wa kwanza atakupiga vita. Turudi katika hali hiyo, ndio tutakuwa tumefanya walichofanya wazee wetu, wakatufikisha hapa, tukawa tuna kauli zikawa zetu, fikra ni zetu, mawazo ni yetu, mipango ni yetu. Haya yanayojiri hivi sasa hivi ya kutofautiana katika mambo kadha kadha yasichukulie nafasi ikawa ndio dili, tukaacha mambo ya msingi ya kuueneza Uislamu na dawa yake hii, tukafikia anapotaka Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, athibitishe imani katika vifua vyetu, atupitishe njia walizopita wazee wetu, ili na sisi tufika pale walipofika wao, ili wao wazee wetu, mashehe zetu na sisi sote twende kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa nyoyo zetu ni zenye kusalimika, tupate kunywa kisima cha mtume wetu kipenzi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wama alaina ila albalagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wal afwa minkum.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.